Busara, kwa sababu ukiangalia hata ile mechi ndio alosababisha vile vile kimataifa tusisonge mbele, kwa sababu mechi na experience yeye ndio aliwapa nguvu nani, aliwasababisha wale jamaa wageni momentum baada ya kuwapa ile kutoa back pass ile, wala wakainasa wakafunga, tayari wao wakawa wamegain momentum, ndio wakaanza kuishambulia Simba na hatimaye wakasawazisha nini goli.
Experience.
Kwa hiyo wachezaji, timu tunayotengeneza mwakani ni timu ambayo ina spidi kubwa, kwa hiyo lazima upate wachezaji ambao muda wote wako active. Sasa yule sometime akili yake inakuwa kama iko dormant, sometime inakuwa iko high. Sasa wachezaji kama wale sasa hivi kwa Simba hii tunayoiandaa, na ukilinganisha kwamba majiant wengi hawapo klabu bingwa, kwa hiyo tunahitaji kwenda kuchukua nini? Kwenda kuchukua ugiant. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo lazima tuwe na timu ambayo yenye uwiano, yani wachezaji wenye uwiano kwamba akitoka huyu anaingia na anayetoka wote wanafanya nini?
Na wenyewe sawa.
Viwango vyao vinafanana.
Simba Sport Club sasa hivi ni kana kwamba mwalimu Steve Barker ametarget sana mawinga, manake tayari na ameshagonga hodi pale Sekune aenda kumchukua winga tena mwingine, winga mshambuliaji Karesto. Pengine Simba Sport Club na mawinga sasa, kana kwamba mwalimu anataka na Simba nao ndo
Huyu Kalesto anahitajika na Yanga? Hapana, hapana, hatujapiga hodi Sekhukhune. Yanga wana tabia moja, ngoja nikwambie. Yanga wafanyi sajili yoyote, umeelewa? Mpaka waihusianishe na Simba, yaani ionekane rais wao kafanya kazi kubwa. Yule mchezaji ana miaka 30, umeelewa? Ngoja nikwambie, kuna namba wachezaji wakishafikia umri wa miaka kuanzia above 30 huwa mara nyingi wanakuwa hawana kazi tena, si umeelewa?
Nishakuelewa.
Yani namba 11, namba 7, namba 8, umeelewa? Namba 6. Hawa wachezaji lazima umri wao uwe chini ya miaka mingapi? Chini ya miaka 30.
30.
Sasa ukiona mchezaji amefikisha above 30, huyo mchezaji hana shughuli, shughuli yake hapo imekwisha.
Shughuli yake ndio
Kwa hiyo Engineer Hersi na jopo lake huwa mara nyingi akishaelekea kwenye
cha usajili.
kipindi cha usajili, huwa mara nyingi kuna group analiandaa la propaganda kwa ajili ya kupush sawa wale ule usajili anaofanya nini anaofanya, kwa sababu yeye usajili wake kama anabahatisha fulani. Ndio maana unaona usajili wa Simba wewe umemsikia kahusianishwa na timu gani? Libe Seguya alihusianishwa na mchezaji na timu gani? Loemba ushamsikia?
Walikuja kimya kimya wale.
Kimya kimya ndio Maema, yani kimya kimya Rushi Ndiruku.
Kimya kimya. Kimya kimya.
Kwa hiyo huo ndo usajili. Lakini ukiona usajili wewe unaambiwa sijui Singida alimtaka, sijui Azam kapiga hodi, sijui Simba kapiga hodi, hapo hamna mchezaji.
Hamna mchezaji.
Hapa ina maana wanatengenezwa kisaikolojia kina Silva wana Yanga, wanatengenezwa kisaikolojia bwana official mume, wanatengenezwa kisaikolojia ili waweze kupokea nini? Kupokea huyo mchezaji na wao waanze kumsifia alihitajika na Simba.
Mkubwa bana.
Unakumbuka Barakonte alihusianishwa na Simba, Simba akaambiwa anamuhitaji, alafu mwisho wa siku yuko wapi?
Namkumbuka. Sema alihusianishwa Simba anamhitaji. Toa kwa mkopo na kule hitajiki tena.
Umeelewa? Na kula hitajiki tena, hakuna kitu. Kwa hiyo Yanga ndio usajili wao mara nyingi wanafanya kwa kutumia staili hiyo. Kwa hiyo sisi tunawastua mwaka huu. Wakiona mchezaji anahusianishwa na Simba, Simba hawajamuhitaji. Hizo ni mbinu za rais wao katika kumpromo huyo mchezaji ili aonekane amefanya usajili uliokuwa bora.
Ticha, ukija ukaitazama Simba Sport Club sasa hivi, ukiangalia namna inavyocheza, pengine ni maeneo gani ambayo wewe kama mshabiki umeitazama Simba unaona ifanyiwe maboresho? Manake tulimsikia rais wa heshima kwenye parade pale alisema focus ya Simba hivi sasa ni klabu bingwa. Kuelekea huko klabu bingwa ni lazima ifanyike maboresho. Pengine namna ulivyoiona Simba maboresho yafanyike.
Kwanza namba 9 katili. Sawa eh? Namba 9 katili tumpate. Tumpate kiungo mwingine hapa wa katikati, central midfielder. Umeelewa? Awe ana uwezo wa kucheza namba 8 au namba 6. Si umeelewa? Alafu vile vile tumpate fullback ya kulia. Si umeelewa? Ambaye atakuja kusaidiana na nini? Na Shomari Kapombe, sawa, pamoja na nini?
Na Shomari Kapombe.
Na Duchu. Si umeelewa? Alafu tumpate na goalkeeper mwingine.
Goalkeeper mwingine.
Umeelewa eh? Kama tutabaki na Jibri Kasale basi tumpate golikipa wa ndani kama Yona Amos yule wa Pamba. Yaani golikipa ambaye ana uwezo wa kukaa golini akakofa kitu kama wanavyofa magolikipa hawa nini wa ndani, ili mmoja akiwa sabu basi mmoja anafanya nini, anashughulikia kazi yake, kwa sababu tumejifunza mengi kutokana na we learn through mistakes sawa za mwaka jana, kwa sababu mwaka jana magolikipa wawili wote walifanya nini, waliumia, na masenta beki wa ndani wote wawili walifanya nini, waliumia.
Anafaa kabisa yule. Wale.
Kwa hiyo kama Hamza pamoja na yule mwenzie sawa Nangu hawatakuwa hawako fit, basi tupate beki mwingine wa wakati wa ndani ambaye anaweza akafanya nini, akaja kusaidiana na hao mabwana.
Naam. Wakati. Vipi finisher?
Finisher ndio huyo namba 9, lazima tumpate clinical finisher.
Yaani tena huo ndo usajili wa kwanza.
Finisher kwanza.
Yaani clinical finisher. Umeelewa eh?
Naam.
Mpanzu ana uwezo wa kucheza kama namba 9, lakini sometime anakuwa anatoka. Timu inahitaji sasa kushambulia, lazima ulipate jitu ambalo linaweza likakaa na nini? Na mabeki.
Na hapo hapo bana, siku zilizopita nyuma, beki wa Simba Sport Club na kapteni msaidizi Rushine aliposti kwenye mtandao wake wa kijamii, alisema welcome my brother. Na mara baada ya dirisha kufunguliwa kule PSL tuliona Wasandawena walimpa thank you Peter Shalulile na Simba Sport Club na Mamelodi Sundowns. Kuna uwiano hivi tumeona Maema na Rushine pia, pengine kile ilikuwa ni kama indicator hivi kwa namna ambavyo alivyosema welcome my brother, watu wengi wakaondoka nayo, inawezekana Shalulile akatua ticha hapa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hawa jamaa sasa hivi wanapenda sana kufuatilia kodi za Simba. Umeelewa eh? Wanapenda kufuatilia kodi za Simba na ndio maana unakuta kodi nyingi tunafanya nini? Tunazificha. Simba kama tutampata kweli Shalulile. Shalulile ni clinical finish. Kwa sababu kwanza bado anaendelea kutumika ndani ya Mamelodi Sundowns na vile vile anatumika katika timu yake ya taifa ya Namibia.
Naam.
Ametoka katika taifa ambalo lina kiwango vikubwa vya mpira na vile vile ligi anayocheza ni ligi namba 1 sasa hivi barani Afrika.
PSL.
Umeelewa? Kwa hiyo tukimpata Peter Shalulile itakuwa ni nzuri zaidi. Na kutokana na aina ya viungo wa Simba wakimzunguka Shalulile, Shalulile itakuwa kazi yake ni kupachika tu, ni kuscore.
Ni kuscore tu. Tutaona zile rekodi zinavunjwa zile.
Umeelewa? Rekodi lazima zivunjwe. Yaani rekodi lazima zivunjwe. Kwa Peter Shalulile ni ingizo sahihi ndani ya Simba kama tutafanya nini? Tutampata. Lakini siku zote sajili huwa zinaanzia na nini? Na tetesi.
Na tetesi.
Ehe. Lakini hawa ndugu zetu wa upande wa pili kazi wanayo.
Msimu huu kazi wanayo.
Tarehe 12 kazi wanayo.
Na Ticha na Simba Sport Club wamethibitisha kushiriki Kagame Cup ambayo inaanza tarehe 24. Hii itakuwa ni kipimo sahihi kwa Simba Sport Club kama pre-season yake, manake akitoka pale ile michuano inaisha tarehe 7 Agosti, tarehe 12 ana ngao ya jamii.
Unajua kitaalamu pre-season inatakiwa iwe miezi 3. Lakini kwa sasa, kwa hiyo haya mapumziko tuliopewa, ligi inaanza tarehe 12 mwezi wa 8. Itimisi hapa kuna 1 month.
Naam.
Sijui umeelewa? Hapo 1 month toa wiki 2 za wachezaji kwenda kupumzika.
Ibaki wiki mbili.
Umeelewa? Kuna siku kama 20 tu za maandalizi. Kwa hiyo uwezo ukaenda pre-season. Kwa hiyo yale mashindano sisi tutayatumia kama pre-season kwa sababu timu nyingi bora zipo mle ndani. Kuna timu nyingi za klabu bingwa nyingi ziko ndani ya klabu bingwa mle ndani. Rwanda kuna timu mbili pale. Ukija huko kuna Simba nadhani yuko, kuna Singida, Mogani, timu nyingi.
Kuna Singida, Mogadishu na
Kwa hiyo kutakuwa na nini? Itakuwa ni kipimo sahihi cha Simba. Kwa hiyo zile wiki mbili zile tutazitumia vyema katika kuiandaa nini timu. Hapo isitoshe Simba sio timu sasa hivi ya kwenda pre-season.
Sasa hivi haipaswi kwenda pre-season.
Umeelewa? Kwa sababu timu yetu ipo vile vile. Yaani sisi tunafanya maboresho machache. Umeelewa? Kuna mtu ndo alitakiwa aende pre-season.
Pre-season. Na sio Simba.
Na ndio maana amejitoa kwenye Kagame Cup. Kwa sababu anahitajika aende pre-season. Sasa pre-season hiyo anaenda kwa muda gani? Umeelewa?
Muda hautoshi.
Sio Simba. Simba ni timu ambayo tayari timu yetu iko vile vile, isipokuwa siku kuna ongezeko tu la juu pale. Na hata juu mwalimu bado yupo, Mpanzu bado yupo. Kwa hiyo timu yetu iko vile vile.
Singida ndio bingwa wa Kagame. Pengine mko kundi naye mmoja ambaye mara kadhaa hivi amekuwa akiwapa challenge.
Singida anatoa challenge kubwa, lakini bado challenge yake hajaweza kumfunga Simba. Umeelewa bwana? Alitufunga kwenye FA tu ile goli 3 mwaka msimu uliopita ule, lakini msimu huu tumempiga nje ndani. Umeelewa bwana? Tumempiga nje ndani, lakini itakuwa ni kipimo sahihi kwa sababu Singida nayo ana timu bora. Ana timu bora na ni timu ambayo ina malezi bora vile vile. Wana good facility, sawa, katika kuiendea nini? Kuiendea ligi yetu. Kwa hiyo ni kipimo sahihi ndani ya nini? Ndani ya Simba.
Tukichukua Kagame Cup parade kama kawaida au tunasubiria na ngao ya jamii?
Paredi mpaka ngao ya jamii. Yaani chochote tutakacho, kikombe chochote tutakacho, hata kianzisho kikombe cha mende. Tukikichukua sisi lazima twende tukajisaidie.
Lazima mkachimbe dawa.
Lazima tukachimbe dawa. Kuchimba dawa lazima.
Hata kama akiwa hayumo yeye.
Yaani hata kama hayumo sisi kuchimba dawa ni lazima.
Ni lazima.
Lazima tukachimbe kikombe chochote kile.
Kikombe chochote kile.
Kwa hiyo wajiandae tarehe 10 tarehe hiyo 24 tunaenda kwenye Kagame, tukichukua tunakwenda kuchimba dawa.
Mnapiga parade.
Na tukishinda vile vile kwenye Kagame na ngao ya hisani, na lazima tuichukue ngao ya Sana.
Lazima sasa hivi
Hawana timu ya kutuzuia, lazima tuende tukachimbe dawa.
Kuchimba dawa kuko pale pale, teacher.
Tena sasa hivi tutachimba dawa hapa mbele hapa. Pale unaonekana ndo kuna dawa nyingi wameziweka. Kwa hiyo lazima tuzichimbe zile, tuondoe zile dawa zao ambazo zilizokuwa zinasababisha wanapata mataji. Kwa hiyo
Wazee wao wamejipanga bana, sasa hivi watu hawatoruhusu bana kwenda kuchimba dawa.
Hauwezi kuzuia nguvu ya umma. Nguvu ya umma haizuiliki. Dawa lazima tukachimbe.
Na kwa Simba Sport Club hivi sasa ukija ukaitazama kama tulivyotoka kuangalia kwa asilimia kubwa, baadhi ya sajili wamekuwa wakimhusisha sana kocha, na tunakumbuka msimu wa 25.